Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwana michezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya pili. Karibu katika ulimwengu wa soka, ulimwengu wa kabumbu, ulimwengu wa pira biliani, ulimwengu wa pira sambusa. Haya ni matangazo ya moja kwa moja yakikujia mubashara kabisa kutokea hapa katika dimba la Liti Singida, Liti Stadium Singida, ikiwakutanisha Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City. Na matangazo haya utayapata mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Na kumbuka kuwa mchezo uliopita wa Singida Big Stars yeye alicheza na Tanzania Prison hapa hapa katika dimba la Liti Stadium Singida, na Singida Big Stars kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na ukiangalia moja ya sajili ambazo zimefanywa na Singida Big Stars ni moja ya sajili bora kabisa. Wanastahili kumaliza top 4 Ligi Kuu Tanzania Bara, maana wachezaji mbalimbali wakongwe na wanaojua Ligi Kuu Tanzania Bara waliochawahi kuchezea vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, akiwemo Serge Pascal wao ambaye amepita Simba, Meddie Kagere ambaye amepita Simba, Abdul Mnyamani ambaye alishawahi kuchezea Young Africans, lakini kuna wachezaji kama Hamisi Tambwe ambao washawahi kuchezea katika klabu ya huko nchini Brazil. Lakini katika upande wa Mbeya City mchezo uliopita wenyewe walicheza na kuibuka na ushindi, walicheza na Dodoma Jiji na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na kujizolea alama tatu muhimu wakiwa ugenini. Lakini mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu timu zote kwa pande mbili zimesajili, hasa katika upande wa Singida Big Stars. Kumbuka kwa mchezo wa mwisho, mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza aliibuka na ushindi akiwa na wachezaji mbalimbali, Serge Pascal wa captain, Meddie Kagere MK14, Yasini Mustafa ambaye ametokea Young Africans, Mwaisa Mtumbadi, wakiwemo wachezaji mbalimbali ambao wana uzoefu wa hali ya juu na wanaijua Ligi Kuu Tanzania Bara inataka nini. Lakini mashabiki waliopojitokeza ni wengi kweli kweli kwa ajili ya kusapoti timu yao, ni kuhakikisha kuwa inafanya vyema na inafanya poa. Na matangazo haya yanakujia mubashara kabisa moja kwa moja popote pale ulipo utakofikia, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Burudani safi inakujia kupitia hapa hapa katika familia yako, katika channel yako pendwa kabisa, kwa mwanafamilia bora wa Henge TV upate kilicho bora. Na ukiangalia mpaka sasa timu zote kwa pande mbili zipo uwanjani kwa ajili ya kwanza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi matangazo haya moja kwa moja ikiwa ni simulizi ya sauti yatakujia mubashara kabisa popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania utayapata vyema kabisa matangazo haya ya moja kwa moja. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya pili kuwakutanisha Singida Big Stars na Mbeya City katika dimba la Liti Stadium Singida, na tutarejea kukuletea matangazo ya moja kwa moja dakika 45 za kipindi cha kwanza, ushuhudie nini kinajiri katika dimba hili la Liti Stadium Singida dhidi ya Mbeya City.